Alright, okay. Ni Countdown Amplifier kutokea Mikocheni, Dar es Salaam. Ni aje, ni vipi? Hapa ndo Millard Ayo, hapa ndo Frida Amani, alafu pale ndo Vido Vidox. Ni time ya page number 1, you know what it is, man. Countdown Amplifier kama dawa kama sawa, tunasababisha kwenye page number 1 ambayo ni bando la story, lakini pia kwenye bando la story humo ndani unakutanishwa na Vido Vidox. Okay.
Naam.
Thank you so much, Frida Amani, FA.
Ah, wacha wewe.
Weka wapi?
Yaani afu hata ukiweka ile Mwana FA bado inakaa vizuri, yani kwamba ni Mwana Frida Amani. You know how it is. Kwa sababu ndugu yetu ni waziri, I should take the name.
Yeah. Umelipokea au sio?
Ah, kabisa.
Leo kwa mara ya kwanza FA amezungumza bungeni kama naibu waziri akijibu swali.
Nice.
Kama naibu waziri.
Amemtaja nikakumbuka hicho kitu. Hebu tumsikie kidogo naibu waziri bana.
Nice. Okay.
Nilipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa
Hayo makofi ilikuwa ya yeye kupanda.
Hamis Mwinjuma,
Yeah.
Ah, wewe.
majibu.
Noma.
Noma.
Asante Mheshimiwa Spika, na kwa vile ni mara yangu ya kwanza kusimama mbele ya bunge lako hili tukufu kujibu swali kama naibu waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba dakika moja niweze kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya uhai na kila kinachotokea kwenye maisha yangu likiwemo hili. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani hii kubwa aliyonipa, na nimwahidi ya kwamba nitatekeleza majukumu yangu kwa weledi, tuwatendee haki wananchi tunaowahudumia. Mheshimiwa Spika, naomba kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo nijibu swali la Mheshimiwa Bahati Kenneth Ndingo mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo inachukua hatua zifuatazo ili kukabiliana na hali hiyo. Moja, Wizara imeandaa mwongozo wa maadili na utamaduni wa Mtanzania uliozinduliwa tarehe 2 Julai 2022 ambao unaendelea kusambazwa.
Huyo hapo. Mmemsikia eh? Hapa alikuwa akiongelea namna ambavyo serikali itaweka mkakati mzuri wa kukabiliana na mmomonyoko wa maadili, ambapo akafafanua kutakuwa na masomo huko shuleni na nini ili watu wanasomea maadili.
Yeah. Yeah.
Lakini kilichovutia zaidi ni yeye ile kusimama kutoka kwenye yo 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 mpaka mheshimiwa, afu anakula makofi mengi pale, kala tai, profesa.
Proud moment kwa kweli. Ah, waziri huyo, naibu.
Safi sana.
Nani mwingine tu expect?
Kwenye unaibu waziri
Au hata waziri kabisa.
ambaye tayari uko kwenye siasa ni nani? Nikiwa pili anaweza akapata nafasi kubwa ambayo sijui yeye ndoto yake ni urais, ila namuona kwenye nafasi kubwa.
Yeah. Nani mwingine, Millard?
Alikuwepo Sugu. Sugu wakati ule alipokuwa mbunge.
Lakini sasa hivi yani
Unazungumzia kwa sasa hivi.
ambaye tunamuona, yani tunaweza tukamtizama. Of course unajua ulikuwa ukimtizama nikiwa pili, you can tell kwamba huyu anaweza akaja akaingia kwenye siasa.
Yeah.
Mwana FA nilichelewa kumuona kwa jicho hilo, lakini alivyoingia I love it.
Yeah.
Na hapo wengi wengi utawaona ni wa hip hop, kwa sababu hip hop inaendana na hip hop, inaongelea mtaa, inaongelea
Of course.
Yeah.
We are smart, hip hop
Reality nini?
kwa siasa.
nini. Mimi amnioni eti. Shauri yenu.
Hebana, Zari amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na ishu ya ndoa. Juzi kati zilisambaa picha na video zikimuonesha amefunga ndoa. Ikajadiliwa sana. Unajua kwa nini ilijadiliwa? Julai 2019 nilipata nafasi ya kwenda South Africa. Na kubwa watu walijua tumeenda kwa ajili ya ndoa ya Zari. Tukaenda hadi kwa Zari akatupokea vizuri. Tulienda Pretoria. Alikuwa anaishi Pretoria. Mpaka sasa hivi nafikiri anaishi pale pale.
Mhm.
Matarajio ya watu walikuwa wanataka kumuona yule alikuwa anaitwa King Bae kama sikosei, ambaye ndo alikuwa amuoe. Ila hata mimi nilikuwa nimeenda kama reporter sikufanikiwa kumuona.
Huyo King Bae mwenyewe.
Lakini nilifanikiwa kwenda kwenye nyumba ya mchizi, bonge moja ya apartment. Kuna magari ya kifahari ikiwemo ile Ferrari ambayo dada aliingia ndani akachukua video, akachukua funguo akaiendesha na nini.
Ehe. Mm.
Yaani unyamwezi mwingi niliuona, ila mwenye muhusika nilikuwa namsikia kwenye simu tu, sikufanikiwa kumuona.
Si mchezo.
Na baadaye ndoa haikufanikiwa zaidi ya picha ya pete ambayo pia ilitrendi sana mjini.
Okay.
Leo hii imekuja imetokea ile, basi watu wakaendelea na mashaka, mbona yule wa kwanza ambaye tulisikia atamuoa hatujai kumuona hata sura, na ndoa haikufanikiwa.
Mm.
Kwa hiyo ikawa ina mijadala hiyo.
Zari ametokea amejibu na amethibitisha kwamba ni kweli kafunga ndoa. Haijalishi ya kwamba unajua kwa nini kinafanya watu pia wajadili. Zari tunamjua ni mtu fulani anajipenda. Kwa hata ndoa ya harusi yake tulikuwa tuna imagine ingekuwa ya gharama expensive fulani hivi.
Yeah.
Lakini mbona hatukuviona hivyo vyote? Kuna namna amezungumza na watu.
Okay.
Year, jokingly, my husband said, I'm going to marry you. It was a joke, you know, and that's why people are always saying, be careful what you manifest, you know, watch your time. It's like, I'm going to marry you. Damn, Snapchat must be longer. So jokingly, he says, you know what, I'm going to marry you next year. And we made a video about it. It was on Snapchat. It's just like a joke. And this year, he comes to South Africa, it's during Ramadan, and it's like, I'm going to marry you. And I've been talking to people in the community, the sheikhs. I'm like, wait, that is like, have you even thought about this? I thought it's like, I'm going to marry you. And I'm like, okay. 1, 2, 3, before I know it, he's spoken to the sheikhs. The date has been set, and this is in a period of 24, 48 hours, somewhere there. Yeah, that's why I wasn't ready. I didn't have anything very special to wear. I just got onto my habaya, whatever it is. Bam, we're off to get married. I got nikah. It's not a competition. It's never a competition. Okay? I live in my land. I do my own shit. I do what I feel is right for me. I do not have competition. Okay? So we called the relevant people. He called his family. I spoke to my family and I'm like, okay, this is what's going down. They're like, are you sure? Are you ready? Do you really love him? Do you want to be with this person? I'm like, yeah, we're good. Like, you know, he's really, my eyes teared because of mascara. You know, yeah, but I'm looking pretty. So, before I know it, everything is in place and we got nikah. It's not because of pressure. I'm not competing with anyone. So just because somewhere in another country got married, no more people are going to get married? Or was that the first person to get married? Or just because Zari now got nikah, no more people should be nikah? So if another East African babe gets nikah today, oh, you copying Zari? Why is it when it comes to me, it's always an issue? People have been married before. People have been nikah before.
Watu wanaolewaga zamani wengine, mbona imekuwa yeye imekuwa big deal. Kwa haraka haraka alikuwa anaelezea kwamba mume wake huyu ambaye huyu jamaa ni raia wa Kiganda.
Yeah. Okay.
Anafahamika kwa yani amemtambulisha kwa jina ambalo anafahamika kwa sasa hivi ni Shakib. Umeona eh?
Yeah.
Ni mchumba wake ambaye tulimuona naye hata Tanzania alikuja naye. Na cha kuhadithia ni kwamba nilikaa naye karibu kuanzia alivyokuja, tukaenda nao hadi klabu, tukaenda nao kwenye kazi Mbagala. Sijai kumuona yule mwanaume akifungua mdomo akiongea
Chochote.
Huyo ambaye amemuoa sasa hivi Zari.
chochote. Oya, anakaza.
Yeah.
Nilimsikia tu mara mbili Zari, kuna watu walikuwa wanatakiwa kupewa hela, afu ndo akabeba pochi, akaambiwa naomba hela hapo kwenye pochi, ndo akamuuliza how much. Ni hiyo nilisikia. Tofauti na hapo sikusikia kitu kingine. Haongei.
Kavu.
Kavu kavu kala miwani yake, yani hivi.
Sio mchezo.
Mimi nimefika, Zari anachangamkia, niko na watu wengine ambao tuko nao. Hajatusalimia. Hahitaji salamu yetu. Hana muda na sisi. Yaani kama aliambiwa kwamba ukienda Bongo lolote utakaloongea inakuwa story.
Any story.
Kwa amekuja mwamba haongei afanye chochote. Sasa Zari anasema huyu mume wake wa sasa hivi alimwambia mwaka jana kwamba atamuoa.
No man. Yeah.
Sasa wakajua ni utani. Kwa hiyo ilivyokuja kufika siku yenyewe ambayo ni mwanzoni, wakamwambia bana, mimi nimeshazungumza na wazee na washehe ili tufunge ndoa. Zari bado akanaona kama utani, akama post hiyo kwenye Snapchat na nini. Ilipofika siku akamwambia ndo siku yenyewe kwa ndoa. Maana anasema Zari yeye mwenyewe alikuwa hajajiandaa, amevaa tu ni is it what is inaitwaje?
Ni kabu sijui namsikia ni kabu ni abaya.
Abaya, si ndio? Kuna tofauti ya abaya na vijora eh?
Ambao kwa mimi utaniangusha sana.
Sawa, basi hilo hilo akalivaa haraka haraka, kaenda akafunga ndoa hivyo kwa mujibu wake.
Nice.
Maswali yanabaki. Sawa Zari, unasema umefunga ndoa. Unauliza kwa nini watu wanajadili? Wanajadili hawajaona picha, hawajaona watu wako wa karibu wakialikwa. Kwa bado imebaki kwenye yeye kaizungumze vile, bado ina maswali na watu wanahisi kwamba huenda ikawa sio ndoa kweli ama ni ndoa tusubiri sherehe.
Okay.
Niwaahidi kumleta Zari.
Kwa kweli.
Tapambana ili nisikie kwamba ni kweli ilikuwaje na kama ni ndoa hatuna sherehe.
Hatuiti tena SA.
Okay.
Si mchezo.
Okay.
Namna hiyo. Bana, nimalizie na juzi kati wakati Simba na Yanga anacheza, kuna mchekeshaji Bongo ametrendi. Hiyo picha ilipostiwa kwa Millard kwenye Instagram. Anaitwa Mwalubadu.
Yeah.
Anaishi Norway, ana maisha yake kule, lakini yuko hapa likizo na alikuwepo uwanjani.
Yeah.
Picha yake imeenda sana viral namna ilivyokuwa amejikunyata. Unajua kila mtu ana mapenzi na kitu chake.
Yeah.
Yeye ni shabiki wa Yanga na Yanga siku ile ilifungwa goli 2 kama sijakosea.
Yeah.
Ni mbili ndio.
2-0.
2-0.
Yeah.
Hujakosea kabisa.
Ehe. Watu wa Simba bwana.
Noma.
Najua watu wa sport wataelezea zaidi, lakini mimi nilitaka nisikie pale ilikuwaje baada ya ile picha kwenda viral. Aliweza kuishi vipi? Alisurvive vipi?
Picha ile imenifanya ni jana nisitoke ndani kabisa. Picha ile imenifanya mimi nijifungie tu nisiwe na shughuli nyingine yoyote. Ile picha imenifanya nisilale. Ile kama sio dakika 70 ile. Ile dakika 70 pale tushaloa dabali pale.
Unaona goma limelala.
Goma limelala naona hivi, yani mipango hamna, Inonga na yaya tu. Inonga kile ikija kaweka kwenye freezer kabutua. Inonga kila akija kidogo afa anatusema vile vile. Unajua mpira ndo vile ujinga wake na raha yake ndo vile. Unachukia, unalalamika we, na kwa watu kule kuna watu unaona wanaimba kimewaka yeye kidedea upande wao. Ndo football lakini mimi niko nimeenda pale yani kwa yani na tungewapiga makonyi.
Wewe ni Mwalubadu bado tumemsikia namna ambavyo anakwambia kula. Alipata wakati mgumu wa kulala. Kila mtu anamcheki.
Yeah.
Hata kwenye page yake niliona Salama pale alimtania. Niliona watu wengi sana walimtania.
Yeah.
Bana, tuishi hivyo kwenye pando la story page 1.
All right.
Oh yeah.
Hii ni official countdown ya Amplifier. Tunamshukuru Vido Vidox kwa kuishi na sisi. Ukimkosa kwenye radio utaishi naye kwenye internet, anatumia @VidoVidox, VIDO_VIDOX. Tukae kaa watu. Hapa ni Millard Ayo, pale ni Frida Amani.